Jenerali Gnassingbé Eyadema alikuwa mmoja wa viongozi waliokaa madarakani muda mrefu zaidi duniani, akiwa ameongoza taifa la Afrika Magharibi la Togo kutoka mwaka 1967 hadi kifo chake kilipotokea mwaka 2005. Mwanaume huyu anadaiwa kukaa madarakani kwa takribani miaka 37. Miaka yote hiyo, taifa la Togo alikabiliwa na hali ngumu ya kisiasa, huku akishuhudia mauaji ya kila aliyediriki kufungua mdomo wake kinyume na rais huyo. Utawala wake unashutumiwa kwa umwagaji damu na mateso kwa raia wa nchi hiyo. Hivyo leo katika video hii, wacha tumfahamu rais huyu, lakini pia tufahamu mengi kuhusu utawala wake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wakati watawala wengine barani Afrika wakikubali matakwa ya demokrasia ya vyama vingi na mara nyingi wakiachia madaraka katika mchakato wa namna hiyo, Eyadema alishikilia msimamo wake nchini Togo. Togo ilikuwa ni serikali ya chama kimoja licha ya juhudi za mataifa ya nje kuingilia. Licha ya serikali kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 1993 ambao Eyadema alishinda kwa kura nyingi, ilionekana wazi kuwa ni kiini macho na njia ya kuyafanya mataifa mengine kuamini kuwa rais huyu amekaa madarakani kwa matakwa ya wananchi wake. Hadi leo hii, Togo haina mwelekeo sahihi kutokana na utawala huu uliowahi kuiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu. Labda ngoja nikufahamishe kidogo kuhusu nchi hii ya Togo. Hii ni nchi ndogo inayopakana na bahari ya Atlantic huko Afrika Magharibi. Zamani ilikuwa ni koloni la Mfaransa lenye uhusiano wa karibu wa kikabila na nchi jirani ya Ghana. Taifa hilo lilipata uhuru mwaka 1960. Raia wengi wa Togo ni wakulima wadogo wadogo, huku nchi hiyo ikisifika kwa kuuza mazao kama kahawa, kakao na fosfeti nje katika masoko ya kimataifa. Makabila mawili makubwa nchini Togo ni Waewe na Wakabie. Na kama ilivyo katika maeneo mengine barani Afrika, mivutano ya kikabila mara nyingi huleta wasiwasi pamoja na machafuko ya kisiasa. Hiki ndicho kilichotokea nchini Togo. Bwana Eyadema alikuwa ni mtu wa kabila la Kabie. Hivyo baada ya kuwa kiongozi wa jeshi la Togo kuanzia mwaka 1963, alihakikisha wanajeshi wa kabila lake wanapandishwa katika vyeo vikubwa katika jeshi. Hivyo wanajeshi wengi wenye vyeo vikubwa walikuwa ni kutoka kabila lake. Unaweza kujiuliza, Eyadema alikuwa vipi mwanajeshi ilhali nchi ilikuwa chini ya utawala wa kikoloni? Nchi ya Togo ilipokuwa ikitawaliwa na wakoloni wa Kifaransa, walitoa nafasi kwa wazawa kujiunga na jeshi la kikoloni. Eyadema hakuwa nyuma, alijiunga na jeshi la Ufaransa mnamo mwaka 1953 akiwa mwanajeshi kamili. Baada ya kupitia mafunzo kadhaa, yeye pamoja na wenzie walitumwa kulinda amani katika makoloni mengine ya Mfaransa. Hii ilikuwa ni kati ya mwaka 1953 hadi mwaka 1961. Baada ya nchi ya Togo kupata uhuru mnamo mwaka 1960, baadhi ya wanajeshi wa jeshi la kikoloni akiwemo Eyadema walirudi nchini huku akiwa na cheo cha sergeant. Wakiwa kundi la wanajeshi 600 waliokuwa wakipigania serikali ya kikoloni, rais wa nchi hiyo baada ya kupata uhuru alikataa kuwatambua, na hapa ndipo kasheshe ilipoanza nchini humo. Rais Sylvanus Olympio aliuawa katika mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika Januari mwaka 1963. Baada ya kuandaa mapinduzi yaliyosababisha kifo cha Olympio, Eyadema alimwita Nicolas Grunitzky, waziri mkuu wa kwanza wa Togo, kuongoza nchi hiyo. Bwana Nicolas alijaribu kuanzisha serikali ya kikatiba ya vyama vingi nchini Togo, lakini jitihada zake ziligonga mwamba. Utawala wa Nicolas haukukubalika mbele ya Eyadema, na mnamo Januari mwaka 1967, Eyadema aliyekuwa mkuu wa majeshi wakati huo alichukua kijiti cha kuiongoza Togo katika mapinduzi ambayo hayakuwa ya umwagaji damu. Baada ya kuchukua madaraka, utawala wake ulitisha na haukuvumilika kabisa. Mauaji na vitisho kwa wapinzani ilifanya nchi hiyo kuwa jehanamu ndogo. Raia wengi waliamua kutoroka na kwenda nchi jirani ikiwemo nchi ya Ghana, na wale waliobaki walionja joto la jiwe. Juhudi kadhaa zilifanyika ili kufanikisha kumpindua, lakini zote ziligonga mwamba. Japo alikabiliwa na majaribio kadhaa ya mapinduzi ya kijeshi, miongoni mwa matukio yaliyoandaliwa ili kuchukua uhai wa Bwana Eyadema Ilikuwa ni kuharibu ndege ya rais huyo ili apate ajali pindi atakapoitumia. Jambo hili pia lilifeli kwani liligundulika mapema, na hii ilikuwa ni mwaka 1974. Baada ya kuokoka kwenye tukio hilo, ukatili na mateso vilizidi maradufu kwa wale walioonekana kumpinga. Jaribio kubwa zaidi la mapinduzi dhidi ya utawala wake lilitokea mnamo Septemba 1986 ambapo kikosi cha kijeshi kiliteka kambi ya kijeshi huko Lome na kuua takribani watu 12 wakati wa shambulio hilo. Eyadema aliomba msaada kwa washirika wake Ufaransa, na Ufaransa wakamtumia askari 250 ambao walimsaidia kurejesha utulivu. Eyadema anadaiwa kuwa kibaraka wa mataifa makubwa ya Ulaya, hasa Ufaransa, huku ikidaiwa kuwa aliweza kufanikisha mapinduzi yake baada ya kupewa msaada na Ufaransa. Mnamo Disemba mwaka 1986, watu 13 walihukumiwa kifo na watu 14 kifungo cha maisha kwa shambulio walilolifanya. Mmoja wa watu watatu waliohukumiwa kifo bila kuwepo mahakamani alikuwa ni Gilchrist Olympio, mtoto wa kiume wa rais wa zamani wa Togo aliyepinduliwa hapo awali. Utawala wa Eyadema uliogopeka na kila mtu. Alijitahidi sana asiuawe wala kupinduliwa, na ili kufanikisha hilo hakuwa na msalia mtume kwa kila mtu aliyekuwa akijaribu kupinga utawala wake. Licha ya njama na hila zake zote, rais huyu alifariki kutokana na mshtuko wa moyo mnamo Februari 5 mwaka 2005. Moja ya matukio ya kushangaza na ya kutisha yaliyowahi kutokea katika utawala wake ambayo hayatasahaulika nchini Togo ni kupatikana kwa miili ya watu iliyouawa kikatili na maiti zao zikafukiwa kwa pamoja kwenye shimo moja. Haikuwa rahisi kwa raia kugundua hilo hadi pale daktari mmoja alipogundua. Baada ya daktari huyo aliyejulikana kwa jina la Adigo kugundua mambo yaliyofanyika kwenye miili hiyo, aliamua kufanya uchunguzi zaidi kwenye miili ile. Katika uchunguzi wake aliyoyagundua yanatisha. Daktari Adigo alikuja na ripoti iliyoonyesha kuwa watu wale waliteswa na kufukiwa wakiwa hai kwenye kaburi moja. Ripoti ya Daktari Adigo ilionyesha kuwa watu wale waliteswa ili kulegezwa viungo wasiweze kujiokoa wakati wanafukiwa na watesi wao. Daktari huyu alikuwa akiandaa ripoti ile kwa ajili ya manufaa ya nchi yake, na kwa bahati mbaya ni kuwa alisahau kuwa matukio yale yametekelezwa na watu wakubwa wa nchi, akiwemo Rais Eyadema. Daktari huyu alitaka ripoti ile ifike mbali kimataifa ili kusaidia kuondoa adha ambazo wananchi walikuwa wanapitia kutokana na utawala wa Eyadema. Alitamani mashirika ya kimataifa yaingilie kati ili kutoa msaada kwa wananchi wa Togo. Kumbe ndio kwanza alikuwa anajiandalia matatizo yasiyo na lazima. Baada ya ripoti ile kugundulika, ilionyesha wazi kuwa daktari huyo alikuwa hatari kwa serikali ya Eyadema, na kama ilivyo kwa watu wengine wanaompinga, alitakiwa kuuawa haraka. Hivyo Rais Eyadema na serikali yake walipitisha zoezi la mauaji ya mtu huyo, na genge la wauaji ambalo lilikuwa linatoka kwenye kikosi cha ulinzi wa rais likaandaa mchoro jinsi watakavyomaliza daktari yule, na kama ilivyo kawaida yao walifanikisha adhima yao kwa kumuua daktari huyo kikatili. Matukio kama haya si mageni katika maeneo mbalimbali Afrika, hivyo kila itwapo leo kuna mambo mengi yanagundulika, na Bongo Fasta tunazidi kukuletea historia zake hapa bila ya kificho. Tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.